Mtoto wa Mungu. Mazungumzo haya ya Nabii Isa mpaka katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akateremsha sura nzima akielezea wahdaniya, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nabii Isa kwa kule kufufua wafu, watu walikuwa wamekufa, kisha Nabii Isa alayhi salam akiwapa uhai kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pakawa pana fitna nyingi. Zile risala ya Nabii Isa ikaenea mpaka kwa miji tofauti tofauti, ikiwemo ni mji wa Antiokia. Mji wa Antiokia siku hizi unaitwa Turki. Mji kama huu palikuwa na mfalme ambaye yeye ibada yake ni ya masanamu. La ajabu ni kwamba ikiwa wewe haumfuati kwa kanuni zake na sheria zake za kuabudu, basi kichwa chako ni halali yake. Akishakukata kichwa, mke wako ni halali yake, watoto wako wanakuwa wafungwa, wanakuwa matekwa, kwa sababu umekataa kufata kalma ya kuabudu asiyekuwa la ilaha illa Allah. Habari hii ilisambaa sana mpaka mji wa Jerusalem, ambapo kwamba alikokuwepo Nabii Isa alayhi salam. Habari hii wale wanaosafiri wanakuja wanamwambia kwamba kuna mji sehemu fulani unaitwa Turki, Antiokia. Mji kama huo kuna mfalme kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Nabii Isa alayhi salam, lile jambo likawa linamuumiza. Kwa nini patokee mji ambao watu wakisema wanamwabudu Mungu mmoja, watu kama wale wanaonekana kama ndio makafiri, wakati asiyeabudiwa ama anayeabudu ambaye sio kwa Mwenyezi Mungu ndio nani? Kafiri. Basi Nabii Isa akaweza kutuma mitume wawili, wanafunzi wawili. Nataka tuingie kwa funzo lenyewe. Mimi nimesema kuna watu wanajidharau kwa sababu ni mtu anajiita tablighi, basi huona unyonge kabisa anapotembea, asalamu alaikum warahmatullah, anajiona kama yeye amekosea ama. Sasa ndo usikilize habari nzima Mwenyezi Mungu Taala anaielezea hapa, ndo somo letu linaanzia hapo. Nabii Isa pamoja yeye ni mtume wa la ilaha illallah, anatuma wanafunzi wake wawili. Shekhe anatuma wanafunzi wake wawili, anawambia fulani na fulani, nendeni huko Antiokia, mwende mukafikishe kalima ya la ilaha illa Allah. Suali turudi hapa, hawa wawili ni mitume? Hawa wawili ni mitume? Sio mitume, ni wanafunzi wa nani? Nabii Isa. Twamuuliza Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, kwa usiku huu wa baraka, hawa ni wanafunzi wa Nabii Isa, wametumwa na Nabii Isa, wawatambua vipi ya Allah? Wawatambua kwamba wao ni wanafunzi au wawatambua vipi? Qur'ani inatuwafikishia hili. Ndio pale wewe utakaposimama, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tuswalini, tutoeni zaka, tuacheni maasi. Mwenyezi Mungu hukuchukulia wewe thawabu yako katika daraja la anbiya, na ushahidi Mwenyezi Mungu kauelezea. Alafu habari hii Mwenyezi Mungu kaileta kwenye sura tukufu. Allahu Akbar, sura ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe akamwambia mtume wake, sura kama hii ni moyo. Kuna roho na kuna moyo. Kinachopenda ni roho ama moyo? Moyo ndio upenda, kinachochukia ni roho ama moyo? Sasa kasema kwamba habari hii ya Nabii Isa anaileta kwenye moyo wa Qur'ani, ambapo habari hii ukiipokea kwa moyo mmoja na ukaifanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu anakusahalishia mambo yako ya dawa.
Hii ni antivirus. Utakapofika kwenye macho ya watu kufikisha risala, kila mmoja hukupenda. Kile utakachokizungumza Mwenyezi Mungu hukujalizia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaileta kiswa kama hiki katika suratu Yasin, sura ambayo kwamba imetajwa kwa jina la harfu za munkata, herufi ya sin, siri na maana yake anayejua ni la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko na swali tunamuuliza, hawa ni wanafunzi wa Nabii Isa wametumwa, wewe ya Allah wawachukulia ni wanafunzi wa Nabii Isa ama wawachukua vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anakumbushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaambiwa wadhribu lahum mathalan ashabal qarya. Wadhrib al-amru li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hii ni amri anaambiwa Mtume Muhammad kwamba wadhrib lahum, hao makafiri hao wa Maka wanaona kwamba hawa maswahaba sio watu, wanaona anayefikisha kalima la ilaha illallah hafai kusikiwa, basi wadhrib lahum, wapigie mfano hao, mathalan ashab alqarya, mfano tena mahsusi wa ashabu alqarya, hawa watu wa mji wa Antiokia ambaye ni Turki. Huyo mfalme ilikuwa akiabudu masanamu, na anayemwamini mfalme ndio wake, anayekataa kichwa ni halali yake. Nabii Isa kufikisha habari hiyo, akabidi atume mitume wangapi? Atume wanafunzi wake wawili. Suali letu liko pale pale kwa Mwenyezi Mungu, anasema idh jaa almursalun, hawa watu wa mji hawa walipojiliwa na wajumbe na waliotumwa. Anayetumwa ni mtume, lakini yalingana katumwa na nani? Anayetumwa moja kwa moja kutoka kwa Allah ni mtume wa Allah, na anayetumwa moja kwa moja kutoka kwa shekhe, huyu ni mtume wa shekhe, katumwa na shekhe, ndio Kiswahili. Sasa wewe ukisimama kama wewe ni tablighi, ukifikishia watu la ilaha illa Allah, wewe katumwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema balligh anni walau aya, emu nifikishieni nyie hata kama ni alama moja ya aya tu na ujumbe, nifikishieni. Tukifikisha hili, hatufikishi kwamba tupendwe, hatufikishwi ili tusikize, twafikisha kwa sababu ni amri ya Mtume, na amri ya Mtume ni amri ya la ilaha illa Allah. Sasa Mungu anasema wadhrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaaha almursalun. Sasa Mungu anasema idh arsalna, wakati tulipowatumia hao watu wa qarya. Mungu mwenyewe asema idh arsalna, imekuja katika jamii kwa sababu ya taadhimi, ya kujitukuza Mwenyezi Mungu. Amewachukua wale wanafunzi wa Nabii Isa ni watu wake, kawatuma yeye. Sallu ala Muhammad. Mabwana, sijui kama tuelewana hichi kizungu ninachozungumza, sijui tuelewana. Mungu asema idh arsalna ilayhim ithnain, wakati tulipowatumia wao mitume wawili. Hawa mitume wawili waliotumwa na Mwenyezi Mungu ni wanafunzi wa nani? Nabii Isa. Wametumwa na Nabii Isa. Kwa nini Mwenyezi Mungu ajibebesha yeye ndo kawatumia? Ni kumaanisha ujumbe waliobeba unatoka kwa la ilaha. Sasa Mungu anakuwa garanta wako. Mungu anakuwa garanta wako, anasema mimi ndo nimekutuma. Maustadhi wakifundisha watoto kuhusu Qur'ani na kuhusu hadithi za Mtume, wanakuwa na thawabu za mitume kwa sababu wanafikisha ujumbe kama walivyofikisha ujumbe mitume wa Mwenyezi Mungu. Na yoyote katika wao Angalia, Mtume hakuacha mtu nje, asema mwenye kujua dini ana thawabu, eh? Mwenye kusikiza, mwenye kujua dini ana thawabu, mwenye kutembea na mwenye kujua dini ana thawabu, na mwenye kuwapenda hao naye ana thawabu. Yaani wewe ukimpenda shekhe wapata thawabu, kwa sababu ukitembea na yule shekhe kidogo kidogo atakwambia hadithi Mtume kasema hivi, kasema hivi. Ukitembea na shekhe, ukimsikiliza shekhe, sasa haumsikizi, hauko naye, lakini wawapenda. Mimi nampenda yule shekhe na yule anayetembea naye, kivyovyote lazima utajijoini na yule shekhe. Hawa wote wanapata thawabu. Kwa nini wapate thawabu na mwenye elimu ni mmoja? Kwa sababu alichokibeba yeye ni kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mungu anakuwa garanta, anasema idh arsalna ilayhi muthnaini, wakati tulipowatumiliza mitume wawili hao, wakati mitume hawa wametumwa na Nabii Isa alayhi salam, lakini Mwenyezi Mungu anajibebea yeye jukumu wa yeye ndo kawatuma. Fakadhabuhuma, lakini hawa watu wakawakadhibisha. Qur'ani miujiza yake, hata pakitajwa vitu viwili Mwenyezi Mungu atasema vilikuwa viwili. Pakitajwa kimoja katika milioni, Mwenyezi Mungu atasema kilikuwa kimoja katika milioni. Ni viwili, Mungu anaviainisha. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha, viwili hivyo katika Qur'ani. Mtume alipokuwa yeye na Sayyiduna Abu Bakr Siddiq wanatoka Maka wanaenda wapi? Madina. Walienda kwenye pango, si ndio? Wakawa wamejifungia kwenye pango. Walikuwa wangapi? Wangapi? Sasa Mwenyezi Mungu alivyokuwa naye ni mkali na kuainisha, alisemaje? Illa tansuru faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain. Alafu sasa sema idh huma, walipokuwa hao wawili fil ghar, katika pango, Mtume na Sayyidina Abubakar. Idh huma fil ghar, walipokuwa wao wawili katika pango. Sasa Mungu naye aonesha usogora wake wa idadi, aeleza hapa idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma, tuliwatumia mitume wawili lakini wakawakadhibisha. Suali laingia hapa, Hidaya pametumwa mitume wangapi tukawakadhibisha? Wamekuja makundi mangapi Hidaya? Msikiti huu una takriban miaka 30, 29, 28 hivi ama 25. Wamekuja wafikishaji wangapi tukawakadhibisha? Hawa ni wawili tu Mungu kawaeka, idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma. Walipowakadhibisha, Nabii Isa akapewa habari kwamba wale uliowatuma wamekadhibishwa, wameambiwa ni warongo. Mungu asema fa'azzazna bithalithin, tukaongeza watatu kupa nguvu. Walienda wawili, wakatumwa mwingine, nenda. Yani Hidaya pamekuja watu wa kutufikishia tusali tusali tusali, sisi bado ndio mwanzo tawakadhibisha. Hao walitumwa wawili, walipokadhibishwa akaongezwa watatu. Wote lengo lao ni moja. Faqalu, wakisema inna ilaykum mursalun, sisi kwenu nyinyi tumetumwa, ni mitume, tuaminini basi. Tumekuja na kalima ya la ilaha illa Allah, tumpwekeshe Mungu, tuache masanamu. Lakini wanazungumza kwenye njia, wakielekea wakielezea watu la ilaha illa Allah, lakini wanakadhibisha.
Hawa kina Mwadzilambe hawa sasa, kina sisi, Mungu asema qalu, wakawa wanawaambia wale mitume, ma antum illa basharun mithluna, nyinyi kama sisi mna elimu gani kutuambia hapo? Basi mtu kasoma madrasa huyo amepiga faslu sadis, huyo anafatwa na watu wa tablighi, anaambiwa tuswali basi. Mna elimu gani? Yani pia kuswali, kumwambia mtu kwenda kuswali pia kuhitaji elimu gani? Mbona huu shaitani ametutatiza sana. Hawa wanawaambia ma antum illa basharun mithluna, nyinyi si chochote isipokuwa ni binadamu kama sisi, binadamu tu kama sisi. Nyinyi si watu wa mtaani, twawajua. Tuliwaona hapa mtaani mkikua, leo mwatuambia ati Mungu wa Waislamu. Ma antum illa basharun mithluna. Kwa hesabu zenu walitaka waambiwe na majini ama na malaika, ndio hivyo sio? Walidhani watafuta na majini ama na malaika. Sasa Mwenyezi Mungu anawajibu hawa akisema, wama mana annas an yu'minu idh jaahumul huda, ni kitu gani ambacho kwamba kinakuwa kizuizi kikubwa kwa mwanadamu ili aamini wanapokujiliwa na uongofu? Panapokuja mtu akukukumbusha wewe kuhusu sala, ni kitu gani ambacho kwamba kinakuzuilia kuamini? Kinachokuzuilia pale kuamka kwenda kuswali ni nini? Illa an qalu, isipokuwa wana tabia ya kusema abatha Allahu bashara rasula, Mungu katumia mtu lakini binadamu tu. Sasa anaambiwa Mtume, kul, sema Muhammad, lau kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innina lanazalna alaihim minas samai malakan rasula. Sadaqa Allahu alazim. Anasema, sema Mtume, lau kana fil ardi, lau ingelikuwa kwenye ardhi malaikatu, malaika yamshuna, wanatembea, mutmainina, na wamejenga majengo. Ukienda hapo barabarani Umoja, kuna nyumba ya Mikaili imejengwa hapo, watu wanapita, basi malaika Mikaili nyumba yake hii. Ukienda hapo barabarani unapata Jibrili ana flat yake. Sasa unaona ile flat hilo la Jibrili hilo alayhi salam. Sasa Mungu anasema lau kana fil ardi malaikatun yamshuna mutmainina, anasema lanazalna alaihim minas samai malakan rasul, basi tungeteremsha kutoka kwa mbingu malaika ambaye ni mitu. Lakini sisi ni kina Mwadzilambe, tutateremshiwa malaika kweli? Tutateremshiwa binadamu vile vile. Kwa hivyo ile kauli ya kusema huyu nilimuona akikua atanambia nini? Sawa, uliniona kama vile mimi Sheikh Salim yule husema aliniona nikicheza msikitini. Kweli kwa kama ukucheza msikitini hapo. Msikiti huu Sheikh Rajab. Tukikuwa hapa vurugu hapa msikitini, kimbia kule kuharibu maji. Lakini je, la maanisha kwamba hamwezi kunisikia kwa sababu muliniona nikikua? Isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukupa ule uzito katika nafsi yako kwa sababu ya kinyongo kwamba siwezi kumsikiliza tu hata kama yuko nalo kuzungumza, lakini kwa sababu katika nyoyo zetu tushaweka simsikizi basi. Na huu ni uovu katika moyo. Kuna watu wameweka katika akili zao, akisimama mtu tu salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mimi siwezi msikiza huyo, asimama aenda. Hapa ngine wakwambia bana, ukitoka hapo nje kuna wakora wanashika mapanga, lakini mimi siwezi msikiza, ukafika kule ukapigwa panga. Lakini pangine yule ndio alikuwa ni nusura ya kukuelekeza wewe. Sisi Waislamu, maadamu mtu amekuja hapa msikitini na amesimama amesema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mwajua maana yake ni nini?
Naam, maana yake ni mafungamano yako na Mwenyezi Mungu kuhusu amani, yaani hapo tayari hakuna vurugu wala chuki. Sayyiduna Imamu Shafi'i alipokuwa ameitwa kwa mahkama, alipofika pale akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wakajibu wale wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, akakaa. Mazungumzo alipofika yule hakimu akasema Imam Shafi apelekwe jela. Imam Shafi akasema nakushangaa hakimu, wewe pelekwa jela. Akamwambia nakushangaa kwa nini? Kwa nini umeweka mkataba baina yangu mimi wa amani alafu kisha nipeleka huku? Akamwambia mimi na wewe tumeandika mkataba gani? Akamwambia nimefika nikasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mkajibu. Ambia yeye huo ndo mkataba. Yule bwana akaambia man anta, wewe ni nani? Sema kaa hapa. Ndo chuma kikakaa kikaanza kuelezea, ndo akajua ni msomi. Sasa hakuna kitu kikubwa kama amani katika nafsi. Na kusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, hata njiani ukapita ukaona mtu asema qala Allahu qala Rasul, simama umsikilize, kwa sababu wende kawa ndio masikio yako yatasikiza mwisho katika dunia hii. Utakachosikia mwisho ni watu wakizungumza wakati unaoshwa. Wajua risasi, ukisikia kimya imekupata wewe, ukisikia mlio zudua, wajua haijakupata. Lakini wana watu wanakimbia, lakini kama sisikii risasi hivi imekupata wewe, angalia. Lakini ukasikia hiyo risasi inalia, haijakupata. Sasa ile dharau iko katika nafsi yetu, ndio maana habari hii ikaletwa katika qalbul Qur'an. Ni sisi tubadilike, tuache hii ni fulani anazungumza, fulani anazungumza, anazungumza kitu gani? Hicho ndo cha muhimu. Aendelea Mwenyezi Mungu Subhana, hawa watu wakasema kwamba nyinyi ni binadamu kama sisi tu, kwa hivyo hamutuambii lolote. Taala anaendelea asema, qalu, wakasema hawa mitume, rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Rabbuna, wallahi, imetafsiri rabbuna ni kiapo, jaat mithlu alqasam walqasamu inda alarab yakunu lilithbati alqadiyati mukhtalifi alayhi. Wakabidi waweke kiapo kwamba wallahi Mungu wetu ndo anayejua kwamba sisi tumetumwa kwenu. Angalia, wametumwa na Nabii Isa, alafu wanasema kwamba wanamshirikisha Allah kwamba yeye ndo anajua. Kwa hivyo ukifika mtaani, mtu akikudharau, mtu akikuona mpuzi na unafikisha la ilaha illa Allah, sema rabbuna ya'lamu inna ilaykum la mursalun. Tawakkal na hawa watu, kisha mwambie ya Rabbi, mimi niko na mashakili moja mbili, nifungulie njia yangu. Unatawasal kwa dawa yako. Waliposema kwamba Mola wetu ndo anajua kwamba sisi tumetumwa, wakawafanyia istihza, wakawafanyia fitna, wakawa wanakusanyana vikundi kwa vikundi. Abrajab si amezidi kila masaja maskani, tuswali tuswali, wajua watuchora sana, tufanyaje? Akija tu gota, akianza salamu alaikum piga, alafu tuone atakuja tena ama atakuja. Sasa watu wakakaa kuwajadili hawa mitume wawe wawapige, wakawaambia kwamba inna tatayaruna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim. Sasa hawa watu wa mji wamekasirika, kila siku wanaambiwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, imewaudhi. Nyewe wajua tumefikisha wakati ukionekana Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kwa msemo utasema ile naye piga watu kelele tu, na anayesema vile ni Muislamu. Kuna siku bwana mmoja alinipa marashi, akanambia, mkamwambia mpaka nianusi au marashi, akaniwekea pale, Nilipoyanusa akawa ananukia vizuri, nikasema Allahumma salli ala Muhammad. Akasema sasa mtume ameingia na wapi kwa marashi? Si kama tuelewana? Mimi nikasema Allahumma salli ala Muhammad, akasema amuzidi aya mtume na marashi wapi na wapi? Mimi kusema Allahumma salli ala Muhammad nimekosea wapi? Sayyiduna Anas ibn Malik, huyu ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Sayyiduna Anas, ma shamimtu rihan qat wala miskan wala ambaran atyaba min rihi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas sahaba wa Mtume anasema sijawahi kunukia ama kunusa manukato yanayonukia kuliko miski na ambari kuliko harufu ya Mtume Muhammad. Mtume hajashika marashi, yanukia marashi. Kwa hivyo yeye ni nani? Nakuulizeni nyinyi Waislamu, Mtume hajipaki marashi, anukia marashi. Yeye ni nani? Ni marashi. Utakaposikia harufu ya marashi na mkumbuka nani? Na ukimkumbuka Mtume atakana ufanye nini? Salie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kama tuelewana? Sallu ala taha rasulillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa wakawaambia wale, inna tatayarna bikum. Hapa nitatafsiri mara mbili. Atiyara imesema inna tatayarna bikum, kuna neno linaitwa atiyara. Atiyara, Waarabu walikuwa na tabia, tabia yao ni hii: utakapokuja kumtukana Mwarabu wewe ukaleta vurugu nyumbani kwake, hutoka akachukua njiwa ama dushi, akamchukua ile njiwa alafu akamrusha juu, lakini amebeba fimbo, sio unamtukana kwenda haifai nini, hana haraka, yamchukua ile dushi yamrusha juu. Fa in masha yaminan, yule dushi bahati mbaya aruke upande wa kulia, baba utakula mkung'uto wewe. Amrushe aende right, shekhe utagotwa. Lakini yule dushi akienda left, utamwona yuwatulia ya kuchekea tu, afanye lolote. Ndo akasema nyinyi mwaleta vurugu, inna tatayarna bikum, tutakurushieni ndege. Akienda kulia la narjumannakum. Sijui kama nimeeleweka shekhe, umefahamika? Akienda kulia la narjumannakum, tutakupigeni mawe. Bora aende wapi? Kulia, tutakupigeni mawe nyinyi. Kisha wala yamasannakum minna adhabun alim. Suali laja hapa, tujadilieni Qur'ani hii. Sheikh Rajab, ukipigwa jiwe kisawasawa, tofa, tofali, hekalu, jabali, upigwe la kisawasawa, utakuwa hai? Ya kufikishia wapi? Kufa, sio? Utakapokufa ni kijana kiboko, nikikupiga utakuwa sikia uchungu? Naam, hausikii uchungu, sio? Kwa nini hapa wanasema inna tatayarna bikum la in lam tantahu, alafu lanarjumannakum, tutakupigeni mawe, wala masannakum minna adhabun alim, alafu baada mshakufa mutapata adhabu kali kutoka kwetu. Yani mmekufa lakini mtasikia uchungu. Je, anayekufa akipigwa mawe akichapwa wasikia uchungu tena? La. Walimaanisha nini? Shekhe anasema warajmu kad yakunu bilqauli. Hizi ni tisha tisha toto. Oyo unijue. Kuna watu wana mdomo, mtu anakupiga na mdomo mpaka unakufa. Hana nguvu huyo shekhe, hana nguvu, lakini anaweza kutolea maneno mpaka kwa hiyo hapa nikikunja panagotwa. Kumbe ni muoga nambari moja, anangoja sababu akimbie tu. Lakini atakwambia muulize mzee Salimu, mguu wake ulivunjika, nani kauvunja? Pengine kapata ajali tu.
Lakini anataja huku na huku, aogopewe. Mimi ndugu yangu mjeshi, simu moja tu naharakisha koti amuswali ishai hapa. Mpaka imamu anaona hapa tuweza tuswali ishai bure. Unaona Imam Muhammad anasema basi shekhe tusamehe. Kumbe muoga mmoja tu, wala hana mjeshi wala nini. Sasa hawa waliwatishia hawa watu, tutakupigeni mawe alafu mmekufa na mtasikia uchungu. Ni wanawatishia waogope. Ya kwanza hiyo, inna tatayarna bikum, ikiwa inamaanisha kwa upande mwingine kwamba ni ukorofi, kwamba nyinyi mmetuletea ukorofi, tutakupigeni mawe. Hawa wakiwajibu tairukum ma'akum, jirushieni ndege wenyewe, ama ukorofi mko nao wenyewe nyinyi. In dhukirtum, sisi kuwakumbusha tu, tunawakumbusha, mwataka kutuua, ni haki? Sheikh Rajab, umeenda kumkumbusha mtu, mtu akutukana, ni haki? Hamjawahi kufungiwa milango nyinyi misikitini? Msikiti mukifika mwafungiwa mlango, hamuingii hapa, na mlichokifikisha ni la ilaha. Hawa wakaambia mwataka kutuua, in dhukirtum, kwa kuwakumbusha, bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu ambao mumefanya israfu, mmepita mipaka. Tumekuja kwa maneno, tuelezeni kwa maneno, lakini mwataka kutupiga. Basi maneno wanapokuwa wanatukanana vile, unajua kwenye vurugu la watu shetani hakosi. Shetani akasema tuwapige, watatufanya nini? Tuwapigeni. Wakati vurugu linakuja pale, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Akaja bwana mmoja, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a. Sheikh Muhammad Mutawali Ash-Sha'rawi anasema na kilma cha aqsa almadina yadullu ala anna ar-rasulayn alladhayn sabaqa ath-thalith kad ballagha ar-risala lidarajatin anna al-balagha wasala ila aqsa al-madina. Si maneno yangu, maneno ya Shekhe. Asema huyu bwana wa kutoka Madina, mji wa kando, hapa tuko kwa Hola, Aqsa al-Madina ni Chaani, ama Aqsa al-Madina ni Bokole. Aliposikia watu wa tablighi wamefika hapa wanataka kupigwa, ikabidi akimbie achukue Honda ama afanye nini, aje akataze, akanye, sio kama nafahamika. Sasa huyu bwana alikuwa akiitwa Habibu Najari. Sasa huyu si mtume kabisa, huyu hakutumwa na Isa, hakutumwa na nani. Alisikia kwamba wale wanataka kupigwa, wajaa min aqsa almadina rajulun yas'a, alikuwa akiitwa Habibu Najjar. Akaja mbio, yasaa, hakuja kutembea, alikuwa akija mbio na wasiwasi, akisikia wale watu wanataka kupigwa. Qala ya qaumi ittabi'u almursalin, akiambia watu wangu, bwana wafateni hawa waliotumwa hawa, ittabi'u man la yasalukum ajra. Je, mshasikia tablighi wakiwaambia tutaka pesa? Waambiaje? Sisi tuko hapa, hatuhitaji mali yenu, hatuhitaji kila kitu chenu, tunachokihitaji ni masikizi yenu na wakati wenu. Sasa Sheikh Rajab hujui ilikuwa imetolewa wapi? Inatolewa kwa Qur'ani, ittabi'u man la yasalukum ajra, wafuateni watu ambaye hawataki kulipwa kutoka kwenu, hawataki malipo, wafuateni hawa watu. Alafu watu kama hawa wahum muhtadun, na watu hawa wameongoka, wamenyoka, wafuateni. Akaulizwa Habibu Najjar, wewe unkuja na mdomo mdomo, wewe umefata? Akaambia, wamali la abudu alladhi fatarani wa ilayhi turjaun.
Kwa nini mimi nisimfuate na kumwabudu yule ambaye kwamba ameninyanyua mimi kwa daraja, nimetoka kwa masanamu, nimejua kuna la ilaha illa Allah, wa ilaihi turjaun. Mafunzo yako hapa, na kwake yeye ni marejeo. Hakusema kwake yeye mimi narejea, akawaunganisha wote kwamba marejeo sote tutarudi kwa la ilaha. Ni mkubwa ni mdogo, marejeo ni wapi? Kwa la ilaha illa Allah. Wa ilaihi turjaun, huko kwa Mwenyezi Mungu tutarudi. Basi hawa mabwana akawa anaendelea kusema Habibu Najjar, aattakhidhu min dunihi alihatan in yuridni rrahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'a wala yunkidhun inni idhan lafi dhalalin mubin inni amantu birabbikum fasma'uni. Habibu Najari anaambia nyinyi mwadhani naweza kuchukua masanamu mimi nikaabudu masanamu kinyume na la ilaha illa Allah? Haiwezekani, la hasha. Unasimama msimamo wako. Aja shehe mmoja msikitini hapa akasema kwenye hutuba kwamba jamani, ukitokewa na jini, jini likikutokea soma kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna ilayhi, soma hiyo inna sami'na qur'anan ajaba, rejelea rejelea, jini linakimbia. Shekhe akasema mujarabu, hiyo hairudi. Pale kuna mmoja anamsikiliza vizuri kule nyumbani kule sehemu za mashambani, msikiti kidogo uko mbali vile. Sasa huwa asubuhi mtu tembea swala yake na msikitini, shekhe kazi yake ni kuamsha watu kenda. Sasa siku hiyo kamka alfajiri swala, mwadhini wa kwanza ule swala, akifika njiani aona kuna kitu kimesimama pale katikati ya njia, shuka nyeupe na nyekundu, alafu kichwani kaeka chungu, alafu kinawaka moto, alafu yuko na kigoda kile kibao kidogo. Yule bwana swala, kile chuma kimetulia, swala kimetulia, kile chuma kikachukua ile kinu kile chungu akakivunjilia chini, alafu kama anamfuata ustadi, ustadi hakwenda msikitini, akageuza akarudi nyumbani. Ijumaa tukazungumzia khutba kwamba jini likitokea, kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun. Jumamosi yake anapigwa tukio. Wewe usione misikiti watu wazungumzia pepo peke yake, na Ustadh Muhammad azungumzi mada, anajua pigwa fimbo sasa hivi. Asubuhi yake anafanyiwa tukio. Ustadhi kufika nyumbani anafungua ulimwengu wa kuharisha, anahara shekhe, la ilaha, hawezeki shekhe, hawezeki. Basi shekhe anakwisha. Jumamosi kufika jioni, shekhe amekonda. Jumapili shekhe hayupo. Jumatatu watu wasema twendeni bwana tufuate shekhe nyumbani bwana. Wakifika pale shekhe la ilaha illallah, kaisha. Siku ngapi hizo? Mbili tu. Pale pale anaulizwa ule shekhe, shekhe vipi, mbona kidogo wewe si ulikuwa mzima tu ishai? Kwamba binadamu bwana. Kwa nini? Watu wataka kuniolaga bwana, watu wataka kuniua bwana. Watu wataka kuniua bwana. Kwa nini bwana? Bana, si Jumamosi bwana, alfajiri naja msikitini swala nikapata fulani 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 fulani. Yule bwana akamwambia ulikutana na kitu kimevaa vitu vyeupe na chungu juu na moto juu akakivunja. Ilikuwa mimi ustadhi. Utasemaje? Naambia ilikuwa ni mimi ustadhi. Mbona ufanye hivyo? Sio ulisema jini likitokea utasoma kul. Oh, sema nilikumbuka wapi hiyo? Shekhe pale pale homa likaisha, akachangamka, akarudi mzima. Kwa hivyo unaweza ukawa na msimamo lakini ukatishiwa kidogo tuna maradhi ukaacha msimamo wako ukaingia kwa ukafiri. Ndio pale tunapoomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe mwisho mwema. Sasa huyu bwana alikuwa na msimamo akasema, ilaihi turjauni, huko kwa Mwenyezi Mungu tutarudi, hamunibabaishi. Basi wale mabwana wakaanza kumpiga Habibu Najari.
Wakampiga Habibu Najari mpaka wakamuua Habibu Najari. Walipomuua Habibu Najari, Mwenyezi Mungu anatuletea wahi, anatuonesha kilichotendeka kwa Habibu Najari, amekufa. Qila, aliambiwa Habibu Najar, udkhulil janna, ingia peponi. Jamani, huyu si wale mitume watatu waliotumwa Nabii Isa. Huyu mwingine huyu hajatumwa, huyu ankuja kuambia jamaa mfuateni tu hawa. Mungu baada ya kuliwa anaambiwa udkhulil janna, ingia peponi. Nataka uelewe, wewe si shekhe, wewe si imamu, wewe si mwanachuoni, wewe si swahaba, wewe ni mtu wa kawaida. Tunaambia jamani, tumwamini Allah, tuswalini jamani, tuache maasi. Wewe ni mtu wa kawaida, a very normal person. Watu kukudharau, kumbe unapandishwa daraja na la ilaha illallah. Mtu kukuona haufai, unapandishwa daraja na la ilaha. Anaambiwa ingia peponi. Qal Habibu Najar anasema ya laita qaumi ya'lamun, natamani watu wangu wangekuwa wanajua wameniua mimi. Ya laita qaumi ya'lamun, natamani watu wangu wangekuwa wanajua mambo gani? Bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, kwa yale aliyenihufuria Mwenyezi Mungu na kuniingiza kwa watukufu wa kuingia pepo ya la ilaha. Kuna mahali umemwona Habibu Najjar amesema astaghfirullah? Nakuulizeni nyie, kuna mahali umemwona amesema astaghfirullah? Lakini amesema Mungu amemsamehe madhambi yake na akampandisha kwa watukufu wale wa kuingia wapi? Peponi. Maana yake ni nini? Hata wewe umekaa hapa unasikia maneno ya la ilaha illallah, hata bila kusema astaghfirullah, Mwenyezi Mungu anakusamea yale makosa yako uliyoyafanya, kwa sababu hukukaa hapa kwa sababu umeudhiwa, ama kwa sababu kuna yule jamaa amekwambia bwana, baada ya magharibi nitakuja na kudai bana, baada ya magharibi nitakuja nyumbani kuchukua pesa zako. Sasa kwambia ah, wacha nikae hapa kwa msikitini mwenyewe, mtegee akienda basi. Wewe unafanya ku text message vile peshaenda, ah, shaenda ndio utoke. Ah, wewe umekaa hapa kwa husnu dhanni kwamba Mwenyezi Mungu kinachozungumzwa hapa ni kalima la ilaha, basi insha Allah Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atupandishe katika daraja kubwa. Sasa suali linakuja hapa, washamuua Habibu Najari, sawa? Mungu atakubali? Wewe unatukanwa, unarushiwa matope, unarushiwa maji, watu wanakuona haufai, Mungu atakuacha? Anasema sasa kwamba baada ya yote walivyomfanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaregesha, anasema wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min junudin minas samai wama kunna munzilin, nini illa sayhatan. Mungu analipiza sasa, si mumemua huyu? Mwenyezi Mungu aliteremsha tu ukemi mmoja tu, mji mzima wakafariki. Ndurui, mji mzima ukafariki, wote wakafa, wakaangamia. Kwa kumua nani? Habibu Najjar, ambaye hata si mtume. Yeye akasema ittabi'ul mursalin, wafuateni hao bwana. Mwenyezi Mungu amesimama na yeye mpaka hasira za Mwenyezi Mungu anaangamiza kijiji kizima. Habibu Najjar mpaka saizi Turki kuna msikiti umeitwa Masjid Habibu Najjar mpaka kesho. Ulijengwa miaka na mikaka iliyopita tangu maswahaba huko. Habibu Najjar. Ahbabi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimpigania wewe, ukimpigania Mwenyezi Mungu, yeye atakutumia majeshi ya kukupigania wewe. Mungu asema akimwambia Mtume, illa tansuruhu, ikiwa wao hawatakunusuru wewe Muhammad, faqad nasarahu Allah, Hakika Mungu ashamnusuru mtume tangu kitambo. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, wakati walipotoka makafiri wanaenda kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh huma fil ghar, walipokuwa wako kwenye pango. Idh yaqulu li sahibihi, mtume alipomwambia beshte yake, rafiki yake, mpenzi wake Sayyiduna Abu Bakr Siddiq, wako kwenye pango, miguu ya wale makafiri iko juu, wanaiona hivi. Hata hadithi asema mtume lao wangechungulia miundi yao wangetuona. Sayyidina Bilal, Sayyidina Abubakar iko ndani ana wasiwasi. Mtume anamwambia kwenye Qur'ani, la tahzan, usiwe na huzuni, usihuzunike. Kwa nini asihuzunike? Inna Allaha ma'ana, hakika ya Mwenyezi Mungu pamoja na sisi. Kwa hivyo wewe toa dawa, fikisha dawa, watu wakutukane, watu wakusemange, watu wakudharau. Inna Allaha ma'ana la tahzan, usihuzunike. Sharuna, mwadhini wa msikiti, yaumul qiyama, sauti yako kwa uwezo wa la ilaha illa Allah watu watasikia. Kuna watu watasema yule ni Sharuna mwadhini wake ule. Wasi wewe unasema Sharuna anapanda milima anaingia kwenye pepo ya la ilaha, wewe umebaki wewe, ngejua ngejua, ndio unachomwa hivi. Na wanafunzi watu wasome. Ukisoma Mwenyezi Mungu anakupandisha daraja. Ukiwa mwanafunzi Mwenyezi Mungu anakupandisha daraja. Kun mustafidan kulla yawmin ziyada, kuwa ni mwenye kupata faida kila siku unazidisha. Wallahi thumma wallahi, Mwenyezi Mungu hakuachi. Na unapokuwa unashikilia dini, wewe jihusishe sana kusali sali, mpaka watu wanakwambia yule naye kila masaa msikitini, msikitini, msikiti, msikiti gani huo? Tutamuona tu. Hawakupendei. Idha marru bihim yataghamazun, ukiwapitia wanakonyezana, oya oya, cheki huyo ajidaishe. Ndio ilivyo. Lakini je, utavunjika moyo? La. Ukiswali wacha watu wakutukane, la tahzan inna Allaha maana. Ukitoa dawa watu wakae wasikae, la tahzan. Kuna mtu anasema mimi siwezi kuja toa mawaidha kwa sababu watu wawili tu. Sasa wewe lengo lako ni watu wawili ama lengo lako ni kufikisha? Hajaangalia kama kuna malaika wamezunguka kwenye msikiti kama huu, anasikia maneno la ilaha illa Allah. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atufikie katika khair. Mwenyezi Mungu atuondoshee mashakili yetu. Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu. Mwenyezi Mungu atupange katika mambo ya kheri inshallah. Kufikia hapa nimehitimisha darasa letu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.